Flora wangu, kule kijijini ulikotoka, ulishawahi kuona watoto wengine wanaolewa?
Ndio.
Wanaolewa wakiwa na miaka mingapi?
14, 15.
14 au 15. Sasa wewe kwa nini wazazi wako walikuwa wanakulazimisha uolewe bado mdogo zaidi?
Sifahamu ni kwa nini.
Wewe kwa babako kuna watoto wangapi wa kike?
Wapo wanne.
Wote wanne. Mmezaliwa wangapi? Watano? Kwa hiyo mmoja ndio mvulana. Ehe, na wale watoto wengine wanaoolewa kule kijijini wakiwa wadogo, wanaishi maisha gani ambayo wewe unayaona?
Sio mabaya.
Sio mabaya.
Hapana.
Kwa hiyo hata ungeolewa tu ingekuwa ni sawa. Ungeweza tu kwenda kuishi na wewe na maisha yale kama wanaoishi wenzio.
Hapana.
Sasa mbona ulikataa kuolewa? Ukamwambia bibi mimi bado mdogo. Si ungeweza tu kuolewa, ukaenda ukakaa na mume wako, basi maisha yakaendelea. Unaweza ukaniambia kwa nini ulikataa?
Ndio.
Kwa nini ulikataa?
Nilisema bibi mimi sitaki kuolewa sasa hivi, mimi bado mdogo.
Wewe bado mdogo.
Umri wangu ukifika kuolewa nitaolewa.
Kama miaka mingapi ambayo ikifika ndo naweza kuolewa?
19.
19. Ah, okay. Nikuulize swali Filo. Ulishaona kule kijijini kwenu si watoto mnatairiwa?
Ndio.
Mnafanyiwa ile inaitwa nini? Mnakeketwa. Si ndio?
Ndio.
Wewe ulikeketwa mwaka gani?
2019.
2019.
Ndio.
Unakumbuka ilikuwaje?
Ndio.
Ilikuwaje, hebu nikumbushe?
Tulienda kutahiriwa usiku.
Ehe, mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wasichana wengi, wengine siwafahamu, ni usiku ulikuwa.
Ehe.
Kila mtu anapeleka mtoto wake.
Wewe ulipelekwa na nani?
Mimi nilipelekwa na mama.
Na wewe ulikuwa umeshakubali kabisa kwenda kufanyiwa ukeketaji?
Hamna, mimi waliniamsha usiku, nilikuwa sijui wananipeleka wapi.
Ehe.
Kumbe walikuwa wananipeleka kutahiriwa.
Kwa hiyo ulipofika kule
Nilifika nikatahiriwa.
wanafanyaje wale waliowafanyia ukeketaji?
Ni wanawake.
Ehe, wanafanyaje?
Wanatahiriwa na wembe.
Na wembe. Na wanavyowakeketa na zile wembe, yaani ni kila mtu anaenda na wembe wake au bibi wale wanakuwa na wembe zao?
Kila unaenda na wembe yake kila mtu.
Kila mtu. Siku unapelekwa kwenda kufanyiwa ukeketaji. Ulienda na nani?
Mama na baba.
Walikuwa wamekushikilia?
Ndio.
Baba amekushikilia huku na mama huku, au walikuwa wamekushikiliaje?
Wameshikilia huku na mama na baba huku.
Na wakati mnaenda mlikuwa kama wangapi njiani wakati mnaongozana?
Tulikuwa wengi usiku, tulikuwa hatuwajui ni wangapi.
Kwa hiyo mlikuwa hamjuani.
Ndio.
Mlivyofika kule wazazi wenu waliwaacha au walikaa na nyie mpaka mkafanyiwa ukeketaji?
Walikaa walitusubiri.
Waliwasubiri?
Ndio.
Ehe, hebu nihadithie vizuri hapa. Wakati mmeingia kwa wale wabibi ambao ndio wale wanaowafanyia ule ukeketaji, na umesema kwamba kila mtu anaenda na wembe wake.
Ndio.
Wale wabibi wanakuwa wamevaa nini mikononi?
Hamna.
Wanakuwa na mikono yao kawaida.
Ndio.
Na wakati wamewafanyia ukeketaji, nini kilitokea kwako?
Niliumia sana na damu zilivuja nyingi.
Alafu ukafanyaje?
Wale wabibi unakuta wamechoka, unakuta wamekunywa pombe. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wanakufanyia tofauti au wanaongeza au wanakukata sana. Kuna wengine ambao walikuwa wanakatwa sana.
Unakuta wengine wanakatwa sana, hata wengine wanatumia wembe mbili.
Wembe mbili.
Ndio.
Na katika wale ambao mlifanyiwa pamoja, unasema walikuwa wanazidi 50 kwa siku moja?
Ndio.
Na wale wabibi wanafanya kila baada ya muda gani?
Saa 9 hapo ndo wanaanza.
Saa 9 za usiku.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia usiku ule mpaka saa 9 wanakuwa wao wamelala au wanakuwa wanafanya nini?
Wanatahiri.
Kuanzia usiku mzima.
Ndio.
Nyiwe wewe mliisha au wengine walibaki?
Walibaki.
Wakishabaki wanafichwa mahali mpaka usiku tena?
Ndio. Wanahifadhiwa kuna nyumba tena wanasubiria usiku.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa ukeketaji ndio ikabidi mahari ianze sasa kutoka.
Ndio.
Pole sana. Unajua kusoma na kuandika?
Asante. Hapana.
Haujui?
Na sasa ilikuwaje umeniambia ulikuwa unasoma mpaka darasa la sita? Hapo utakuwa umenidanganya, si ndio?
Hapana, nilikuwa la tano nataka kwenda la sita.
Ah, ulikuwa la tano ndo unaenda la sita.
Ndiyo.
Lakini ukawa hujui kusoma wala kuandika bado.
Baba alinitoa bado shuleni.
Alikutoa? Okay. Wale watoto wenzio wa kike ambao wazazi wao wanawaambia wanataka wakaolewe kama ambavyo wewe umetolewa mahari, unataka kwenda kuolewa ukakataa, unawaambia nini?
Wapi?
Wale watoto wengine sasa ambao wanasikia sauti yako. Wewe si ulikimbia kukeketwa?
Ndiyo.
Na ulikimbia kuolewa?
Ndiyo.
Lakini wapo wengine wanao tolewa mahari na wanaolewa kwa sababu wazazi wao wanawalazimisha, si ndio?
Ndiyo.
Wewe unawaambia nini?
Wasiolewe wasome.
Okay, wakati umekimbia kule kijijini, ukaja Mwanza, wakati uko hapa Mwanza kwa yule mamako mdogo, mkubwa, mama mdogo, mkubwa?
Ndiyo. Mama mkubwa na mama mdogo.
Mama mkubwa na mama mdogo. Wakati ulikuwa hapa sasa, hebu niambie nini kilitokea?
Mama nilikuwa naishi tu kwa baba mdogo.
Wakati unaishi pale nini kimetokea mpaka ukafika hapa kwetu leo?
Mama mdogo yeye alifiwa na baba yake, akaenda kwao, tukabaki sisi na bibi. Baba mdogo anafanya kazi ya ujenzi. Aliondoka akaenda kujenga akatuacha sisi na bibi nyumbani. Ndio bibi alipigiwa simu. Eti ng'ombe zimekuja nyumbani, mimi nataka kuolewa, nikakataa. Baba mdogo akasema kwamba ngoja nije mwenyewe. Akaacha kazi ya ujenzi kule, akaja huku. Wakaja na baba wengine. Nikamwambia mimi baba sitaki kuolewa, wakanilazimisha. Baba akaja tena, baba akatoka kule kijijini akaja. Alivyokuja akatupiga sisi na mama mdogo.
Kwa nini?
Eti mama mdogo mimi ndo ananiambia eti kwamba nisiolewe. Akamchonganisha na mama mdogo tukapigwa wote.
Aliwapiga kwa kutumia nini?
Baba yeye alikuwa anataka kuninyiga, kaka ndo alinisaidia. Na mama mdogo alikuwa anataka kupigwa na meza, alikimbia na mtoto mpaka sasa hivi hayuko nyumbani. Yeye alienda kwao.
Kwa hiyo walikuwa wanakupiga baba na nani?
Mara ya kwanza alinipiga baba mwenyewe, mara ya pili akanipiga baba mdogo na waya ya umeme.
Waya wa umeme.
Alinipigia hapo maduka 6, maduka 9 pale.
Mchana.
Alinipiga mchana na waya ya umeme.
Alafu baada ya kukupiga ndo nini kikatokea?
Kuna baba mmoja ndo alikuja akawakataza, akanichukua akanipeleka pale polisi.
Ndo akakupeleka polisi.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanajua ulipo?
Hapana, walivyosikia tu eti naletwa huku waliondoka, sijui walienda wapi.
Na wewe unapajua pale ulipokuwa unakaa?
Kwa baba mdogo napajua.
Na baba mdogo ndo anakaa pale na mke wake.
Mke wake hayupo, ishaga safiri.
Kwa hiyo yuko peke yake. Kwa hiyo baba mdogo nikitaka kumuona unaweza kunipeleka?
Ndio.
Ukanionyesha tu ni pale, mimi nikaenda mwenyewe.
Naweza kukupeleka.
Au bado wewe ni binti tu, hiyo ya kukeketwa isikuharibie ubinti wako. Unatamani nini sasa?
Kusoma.
Kusoma.
Ndio.
Unataka ukisoma baadaye ukiwa mkubwa uwe nani?
Yoyote yule Mungu atanipangia.
Mungu atakaye kupangia.
Ndio.
Okay. Mtazamaji wetu, umeisikia historia ya mtoto huyu ambaye alikuwa anakwenda kuolewa akiwa na umri mdogo sana. Binti huyu ameelezea kitu kibaya ambacho kimeniumiza. Sijui taasisi ambazo ziko kule mkoa wa Mara pamoja na viongozi walioko mkoa wa Mara tunafanya kazi gani? Tuna taasisi nyingi, tuna viongozi wengi, kuna taasisi za kina mama, kuna vikundi. Kwa nini tusikemee na kukataza hii tabia ya ukeketaji? Hebu angalie binti mdogo kama huyu, anasema wale mangariba wanakuwa wamelewa, wanakwenda kuwafanyia ule ukeketaji wakiwa hawajavaa kinga yoyote kwenye mikono yao, na hii inaleta athari nyingine kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya maambukizi ya VVU. Lakini pia ukiangalia wanawakeketa wakiwa wamelewa, wakati mwingine binti anakuambia kwamba kuna wengine wanaumia sana kwa sababu wanawakata pia wakiwa wamechoka. Ukumbuke pia wale ni wazee.
Mimi naomba nikwambie sitoishia hapa, nitaendelea kulifuatilia na nitakutana na hao waliomchapa binti huyu na waya mpaka kaletwa kwetu. Lakini naomba niwashukuru sana Ustawi wa Jamii, haswa dawati la jinsia na watoto, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiwapokea watoto hawa wanapokutana nao, wanapoletwa kwao, wanapokuwa wamekimbia aidha kukeketwa au kuolewa wakiwa wadogo. Zaidi ni washukuru wale waliomchukua binti huyu kumpeleka kituo cha polisi. Sina la ziada, nitaendelea kukuletea mengi mengine, lakini nimekwambia kwamba niko na mgeni wangu mwingine ambaye alikuwa amekuja kunitembelea kwani tunafanya kazi pamoja za jamii, na yeye atakuwa na lake la kutuambia juu ya kesi hii.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Najua hii scenario ya huyu mtoto umeisikia na ni kitu ambacho kimekuwa kikijirudia mara kwa mara. Sijui wewe kama kiongozi ujae unaliongeleaje swala la huyu mtoto?
Kwanza kabisa niwapongeze Nitetee Foundation kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Naweza nikasema kama ni taasisi ambayo inatakiwa kuigwa na taasisi zote Tanzania. Imekuwa ni taasisi ambayo inaenda moja kwa moja katika mitaa na kushika. Yaani imekuwa sio taasisi ya maneno, imekuwa ni taasisi ya vitendo. Nadhani katika taasisi inayotakiwa kuwa ni taasisi ambayo inatenda kazi kwa vitendo, sio kwa maneno na sio kwa makaratasi. Taasisi zimebaki kwenye upande wa makaratasi na maneno. Nikija kwenye swala la huyu mtoto liliweza kumtokea ambaye umempa jina la Flora, kwa kweli kwanza nimpe pole, lakini maisha lazima yaendelee. Lakini kwa hao ambao wamefanya vitendo hivi, kwa kweli ni kitendo ambacho nakilaani, ni kitendo ambacho ni cha kinyama. Lakini pia nikielekea kwa taasisi za kule mkoani Mara, mimi ningeomba zijifunze kutokea Nitetee Foundation, na pia wangekuja hapa pia ukawaeleza labda namna ya kufanya kazi. Nadhani Nitetee Foundation mmekuwa mkifanya kazi mkiingia ndani. Kwa swali ambalo nikajiuliza, Nitetee Foundation isingekuwepo, hali ingekuwaje? We Flora, kanda ya Ziwa ni kubwa, uko mtu mmoja, ni taasisi moja, lakini inaweza kufika hadi vijijini na sehemu mbalimbali na kuweza kuibua haya maovu yanayoendelea. Kwa hiyo niseme tu hiki kitendo ni cha ukatili, ni kitendo cha kinyama, kinatakiwa kilaaniwe. Lakini pia viongozi wa mkoa wa Mara inatakiwa wawe macho. Kama nimesikia historia ya huyu mtoto, wanaamka saa 9 za usiku hawaangalii kufanya vitendo hivi. Takriban mabinti 50 wanafanyiwa. Pia wanatumia nyembe, wanashare. Hali ya usafi ikoje? Je, shingo za vizazi zitaisha? Ukatili kwa hawa mabinti walivyofanyiwa. Ni mabinti ambao wanatarajiwa kuwa mama, wawe na familia zao, wawe na wame zao. Leo hii hali iko hivyo. Kwa hiyo kwa ukatili huu unaoendelea, kwanza wanavunja sheria ya nchi. Sheria ya nchi imeshapinga. Viongozi mbalimbali wameshaongelea hili swala kwamba inatakiwa tuachane na vitendo vya ukeketaji kwa watoto. Cha pili, huyu ni mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18. Ilistahili apate elimu, apate malezi bora. Sasa wazazi ambao tulitarajia ndio waweze kumtetea, waweze kumlinda mtoto huyu, leo hii wao ndio wanahusika kufanya ukatili huu. Ikiwa we baba unapokea hela ya mahari, unapokea hizo ng'ombe, wakati we baba ndio itakiwa utoe hela mtoto aende shule akasome, lakini pia aweze kuwa na maisha yaliyo bora hapo baadaye aje akusaidie wewe. Lakini wewe ndio unadidimiza maisha yake. Angalia mtoto kama huyu yuko darasa la 5, naweza nikasema darasa la 5 heo hajui kusoma. Nimesikia historia yake, anahamishwa huku, anapelekwa huku kwa waganga huku na kule. Ni kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo hata zile juhudi za serikali inayofanya tunazidi kuzikwamisha. Sasa hivi ni elimu bure. Elimu bure, mtoto huyu hajui kusoma, itakuwaje? Je, elimu bure imeleta matunda? Hapana, itakuwa ni elimu bure hewa. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa viongozi wa serikali waliopo mkoa wa Mara, hasa mkoa wa Mara kama anasikia sauti hii, lakini pia nitoe tu wito kwa mkoa wa Mwanza kama anasikia sauti hii, waweze kufanya kazi.
Imesemekana kwamba kule Mara wazazi wapo baadhi na hao ngariba wapo, wakakamatwe, watiwe katika vyombo vya dola. Lakini hata hapa Mwanza kule maduka 9 wakakamatwe, watiwe kwenye vyombo vya dola, waweze kujibu kutokana na haya wanayoyafanya katika kudidimiza juhudi za serikali. Flora, umekuwa ukifanya wewe kwa kutumia kipato chako mwenyewe, ukihangaika huku na kule kuhakikisha kwamba unafikisha malengo ya mabinti katika sehemu fulani ya maisha yao na kufungua milango ya maisha. Lakini watu kama wazazi ambao tulijitahidi washirikiane na wewe katika kusukuma gurudumu hili wanarudisha nyuma kwa kasi. Tayari binti huyu ameshakeketwa, ni mdogo sana, ana umri wa miaka 13 hivi sasa, wameshamkeketa, hajui kusoma, wanasema darasa la 5. Hata darasa la 5 siamini kama kweli alifika, yawezekana wamembambikizia au wamemfundisha. Wanajaribu kuwafundisha mabinti, kuwaambia kwamba sema hivi, sema hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni kitu ambacho hakidumu. Baba amefanya kitendo kama hiki akishirikiana na mama. Sasa mtoto huyu atetewe na nani? Mtoto huyu aende wapi? Kwa hiyo jamii inatakiwa iamke kwa pamoja, tushirikiane. Hata kule Mara naamini ya kwamba wananchi wanalijua hili. Kama mabinti 50 wanaweza kwenda kukeketwa, inamaanisha ni familia 50, ni koo 50 hizo. Kwa hiyo zikisimama pamoja, zikasimama na serikali, zikasimama na Nitetee Foundation, naamini tunaweza kutokomeza vitendo vya ukeketaji katika mkoa wa Mara. Kwa hiyo ni juhudi tu za kila mmoja kupata huu uchungu moyoni, kujua kwamba mtoto wa mwenzako ni wako na ukatili unawezekana ukatokomezwa kabisa. Kwa hiyo watu wafichue ukatili waweze kutokomeza huu ukatili. Huna haja ya kuficha. Ukificha ujue ya kwamba unaharibu nchi yako. Leo kwako, kesho kwako. Inawezekana huyu binti angekuwa ni daktari, angekuja kutusaidia. Lakini pale atakapopoteza maisha, je, ni wangapi katika hilo kundi la watu 50 waliopoteza maisha? Tunajua. Kwa hiyo hatuwezi kujua idadi waliopoteza maisha, lakini taasisi zipo, viongozi wa serikali wapo, waongeze juhudi, wasidhani tu tatizo wamelimaliza. Tunapojaribu kufanya kuweka sheria na wao wanajaribu kuja na mbinu. Sasa kama wanaamka saa 9 za usiku, saa 10, ni muda ambao vitendo vingi vinafanyika vya ukatili. Kwa hiyo mimi niwapongeze Nitetee Foundation kwa kazi kubwa mnaofanya. Niwaombe tu Mungu awajalie mjikite katika mikoa ya kanda ya Ziwa na ikibidi muende Tanzania nzima. Na niombe wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Wizara ya Afya, wafanye kazi bega na bega na Nitetee Foundation ili waweze kuokoa watu wengi kwenye masuala ya afya. Nimekuwa nikishuhudia vitu vingi vikiendelea, mambo ya kansa, wagonjwa wakiokolewa kuna kule. Hizi ni juhudi nyingi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kwenye familia nyingi ambao hivi sasa wako ndani, hawawezi kutoka, hawana pa kusemea. Hawa watu wanapoteza maisha kila siku pasipo hata serikali na kujua kama kuna watu kama hao wanapoteza maisha, wanaumia wao, hakuna mtu wa kuwafikia. Kwa hiyo kiundwe kikosi kazi cha kuweza kushirikiana na Nitetee Foundation kuingia vijijini, kuingia nyumba na nyumba, mtaa kwa mtaa, kuweza kuchanganua, kujua changamoto zinazoendelea katika hizi familia na kujua kwamba nyumba fulani kuna mgonjwa namna hii amekosa msaada, tunaokoaje maisha. Natumaini ya kwamba hapa tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais vilivyo na kufanya kwamba kuipeleka Tanzania ikawa Tanzania iliyo bora kwa kila Mtanzania. Hiyo itakuwa ni kitu ambacho ni chema zaidi.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hatuna la ziada, lakini ninamshukuru sana kakaangu Eric Kalongo ambaye tumekuwa naye na umemsikiliza kwa makini kabisa. Ameongea kwa uchungu kama mzazi, ameongea kwa uchungu kama kiongozi. Basi naomba yale aliyoyaongea tuyafanyie kazi. Leo yako unaijua, lakini kesho yako huijui. Yawezekana akawa ni mtoto wako au wa ndugu yako au vyovyote vile. Kwa hiyo tujilinde, jilinde wewe, mlinde na jirani yako. Basi kwa leo sina la ziada, lakini mtoto huyu ataendelea kuwa mikononi mwa Nitetee Foundation mpaka pale tutakapoweza kukutana na ndugu zake, tujue mtoto huyu anaendeleaje na aende shule. Elimu ni bure. Mnataka nini wazazi? Sina la ziada. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Seba Junior.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.